Baada ya kauli ya Pimbi kwamba Harmonize amefurahi jinsi ambavyo anafanya kazi zake, ameweza kudeliver kazi nzuri ya kufanya kazi na wasanii kutoka kule South Africa, alimimina sifa kibao, lakini amekuja kumkashifu Harmonize wazi wazi hadharani na kusema kwamba anachokifanya Diamond Harmonize ni kitu ambacho hakina mashiko, kwa sababu anatakiwa atafute staili yake yeye mwenyewe. Ukimsikiliza vizuri katika peji yake Instagram, Mr Pimbi ameibuka na kuongea maneno ambayo kiukweli ni kama ameweza kusema kwamba Harmonize amepita kwenye msengenyo, lakini leo imemuuma sana, imemuuma sana, lakini pia ameona Harmonize ni mtu ambaye asina ubunifu kwa hiki ambacho anakifanya. Kumbuka kesho tarehe 31 ndo albamu itakuwa tayari. Unaona, itakuwa tayari na kwa namna moja ama nyingine hiyo tarehe 31 kesho ndio albamu yake itakuja kuzinduliwa, na ameweza kukutana na wasanii mfano Chiko pamoja na Focalisti. Hawa ni wasanii ambao wana uwezo mkubwa, wana vipaji vikubwa sana. Sasa kutokana na maneno ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwa jinsi ambavyo yeye mwenyewe anasema kwamba Harmonize ameweza kwenda kule South Africa na amekutana na wale wasanii kutoka kule South Africa, lakini ni kama amepita njia ambazo alipita Diamond Platnumz. Manake huyu Harmonize hana maajabu yoyote. Sasa mashabiki wa Harmonize wamekasirishwa ni kitendo ambacho amekizungumza Mr Pimbi, na wamekasirika kwa sababu yeye mwenyewe alikuaga kabla hajawa timu WCB alishawahi kuwa shabiki mkubwa sana wa Harmonize, lakini pia ukiachilia mbali kuwa shabiki mkubwa wa Harmonize alikuwa na support kazi zote ambazo alikuwa anafanya Harmonize. Kwa hiyo hiki ni kipindi ambacho pengine labda alitakiwa support album ya Harmonize, lakini imekuwa ni tofauti, ameonekana kwenda kinyume na hiyo kauli na kuweza kumkashifu Harmonize na kusema kwamba ni mtu ambaye hana maajabu, lakini pia kitu anachokifanya ni kama marudio aliyowahi kuyafanya Diamond Platnumz. Hasa mashabiki wa Harmonize wakaingilia kati hili swala. Unajua kila jambo kila mtu bwana anakuwa na mtetezi wake. Unajua hata kama mnyonge awe vipi, lazima hawezi kukosa mtetezi ambaye ataweza kuweza kumtetea katika kile jambo ambalo linamkuta. Kwa hiyo mimi nikaingia bwana kwenye upande wa Instagram na tunaona ameweza kukutana na hiyo kadha ya mashabiki wa Harmonize ambao wameweza kuongea vitu vingi sana. Yeye bwana aliongea kwa maoni yake. Unajua mitandao ya kijamii kila mtu anaongea kwa kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine ameona kwamba kinafaa. Kwamba bwana kuna moja mbili tatu. Au sio? Kuhusiana na Harmonize inaonekana kabisa kwamba au sio? Inaonekana kabisa kwamba Harmonize ni kama au sio, amemsema vibaya Harmonize. Sasa yeye akaandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo alisema kwamba Makonde kapona kwenye msengenyo. Yaani unajua alikuwa amepona kwa jinsi ambavyo au sio, kwa namna moja nyingine alikuwa anataka amchane sana, au sio, amchane lakini pia aonekane kabisa kwamba amezingua, amtoe kasoro, lakini anasema kwamba kwa kuwa amepona kwenye msengenyo, au sio, roho imemuuma, unaona, na kucheka, unaona kwa nini anapitia njia ambazo walipita Diamond Platnumz. Haya bwana, sasa kuongea hivyo Mr Pimbi bwana, mambo yakaweza kuchangamka, mambo yakachangamka, watu wakaja hapa na hasira, wamekuja na hasira zao na wamemshushia vibaya sana Mr Pimbi. Nadhani atakuwa amejifunza kitu kupitia hizi comment. Of course kama atakuwa amesoma anaona kabisa kwamba jinsi gani watu ambao wanakasirika anavyoongea vibaya kuhusiana na Harmonize. Nadhani kuna comment ambazo nyingine sitozisoma, lakini kwa namna moja ama nyingine zinaashiria kabisa kwamba Mr Pimbi inabidi akae ajitathmini kwamba anachokifanya Ni kama anakwaruza roho za mashabiki wa Harmonize, kwa sababu sasa hivi kumekuwepo na ushindani, kuna timu mbili lakini unaona kuna timu mbili WCB pamoja na Kondegang. Inaonekana kabisa kwamba huyu Mr Pimbi ameonekana kubezi upande wa Diamond, upande wa Diamond ambao ni mahasimu wakubwa wa Harmonize, na kila anachokifanya Harmonize amekuwa akitolea comparison, kufanana kwamba analinganisha nani amefanya vizuri katika hili, nani amefanya vibaya hivyo. Nakumbuka Harmonize amesema kwamba anataka kuchukua Grammy, anataka kuchukua Grammy mwaka huu, na Grammy inakuja kwa kufanya album ambayo ni kali. Tuzo za Grammy hazaji hivi hivi, inabidi ufanye album kali ambayo inaweza kukubeba. Ikikubeba hiyo album, maana yake ni kwamba itaweza kukufikisha kule unapotaka kufika. Maoni yalikuwa kama ifuatavyo. Mmoja kaandika kwamba kaka, kati ya siku umeua ni leo. Mmoja sema acha kelele wewe, unajua mshamba, mbona usomee kisa ulitaka afanye nini, una jema. Mwingine anasema kwamba pale tunampongeza dele wetu, umeshiba ndio una njaa, ndio zamu yako kuunganisha viganja vyako. Amesema hivi wasanii wale ni wa Diamond, mbona wewe? Mwingine anasema kazi yako wewe ni kuongelea maisha ya watu, sijui una jinsia gani. Haya, mwingine akasema mbona sioni kitu cha umuhimu hapo. Diamond ndo mwalimu wake na asili ya mwanafunzi ni kufanya alichokifanya mwalimu. Mwingine akasema kwani una muda Konde Boy we, mbona unamsema sana? Shobo, acha shobo Mr Pimbi. Sasa mengine jamani ni matusi siwezi kuyasoma. Hana jipya zaidi. Ulitaka apite wapi na wakati ndo kamlea Pimbi nini? Manake alizungumzia kwamba alipitia mikono ya Diamond au sio? Kwa hiyo anabidi amheshimu Simba. Mwingine wewe ina maana wasanii wa sasa wamekuwa wa Mondi akili ndogo sana. Mwingine kwa hiyo msanii aliyefanya collab na Diamond asifanye naye, we Kasongo kweli, hebu kafie huko. Haya, mwingine akasema kwamba we umekosa kazi sasa. Mwingine mtu mfupi na akili fupi, hivyo kushika jembe tu. Haya bwana, nitakusomea haraka haraka. Nasema wewe endelea kufuga nywele brother, una kitu wewe. Huyo Makonde kaishia ni mjinga sana. Kwani Harmonize si katokewa na Diamond, umesahau Pimbi? Sina maneno mengi, naomba niishie hapo. Yaliyofuatia yote ni matusi ambayo siwezi kuyatamka hapa. Dondosha maoni yako, hakikisha na subscribe.